Najua mapenzi yangu yapo hapo, lakini huku nipo kazini. Kwa hiyo viongozi wa Simba hawakukosea kumsajili Sowah.
Japo alisema na mapenzi na Yanga.
Na sababu kubwa ya kumsajili ligi, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Ukitaka kufanya vizuri ligi ya ndani, lazima uwe na wachezaji watatu wanapokezana kwenye kufunga. Wanapokezana.
Chama.
Ferguson alimuuza David Beckham mechi ya Manchester United na Real Madrid. Yaani sisi tushafungwa unaenda kumtafuta Victoria Beckham ukaenda kumwambia leo nimeanza. Vunja mkataba kama ni kweli, mimi siwadai.
Yaani Miraji, huduma ya Sowah unaitaka, kwa nini unamsimamisha na kwa nini ukubali avunje?
Chagamba, Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja Chagamba.
Sawa.
Msimu Chagamba, kama tutashindwa kuchukua ligi ya NBC na CRDB, ustarajie mwakani Simba tunaweza kufanya hilo jambo.
Kwa nini?
Cha kwanza, yule mtu na ala akina kivikao. Lakini angalia toka insho Mohamed Dewji, maona na Jayrutty itokee kugombania viwanja, vikao vimeenda vingapi hapa? Yanga kweli wanashindwa kujenga uwanja?
Wanaweza.
Sasa mabosi hawajaamua, yani maana yake nazungumzia mashabiki na wanachama. Chagamba tumefanya hiyo misimu minne, mkate tulikuwa tunakula siagi na chai. Ulikuwa mgumu?
Haukuwa mgumu.
Ulikuwa mgumu Chagamba.
Mtani anakufa goli 4 mechi ya mwisho.
Mtani anakufa 4. Watu wangapi? Umeona matokeo bora yanaanza kwenye uongozi bora. Yaani matokeo bora yanaanza kuandaliwa Chagamba. Ndio kitu wanachotuini Yanga. Yanga cha kwanza wanachopambania furaha ya mashabiki wao. Ndio.
Shemeji akasema kwamba Simba kuna migogoro na hii migogoro ndio inayosababisha nyie mpaka uwanjani mnaonyesha kile mnachokionyesha. Ya kwamba
Fanya maajabu, alimtoa Cristiano Ronaldo akamuingiza Macheda. Keko Macheda akamuingiza, akaenda kukausha mechi.
Yaani Mchezaji ambaye hakutarajia.
Akaenda kukausha Mechi.
mechi.
Anachokifanya yeye uwanjani.
Tabia yake inaweza kuharibu vingi.
Tabia itakuja kuharibu vitu vingi na itakuja kutuathiri pakubwa. Sijui unanielewa. Kama inafikisha mapenzi yake.
Yaani ngoja Miraji kwamba yani tusishangae kumuona Sowah Yanga.
Mimi nakwambia, na mimi nakupa asilimia kubwa Chagamba. Kwa wale masteka wa Yanga, hakuna hata steka mmoja wa kumweka benchi. Sasa hivi Mzize wamemkosa.
Yuko nje kwa muda mrefu.
Dube wamemkosa. Depo wamemkosa, lakini kuna wachezaji watatu sasa hivi wanakupa matokeo. Dirisha kubwa mpaka dirisha dogo. Chagamba, sisi timu yetu target kubwa ilipo ndani.
Na viongozi walikuwa wanasajili kwa akili sana.
Sio, unanielewa? Ndio maana tumechukua masteka ambao wanajua ligi ya hivi. Chagamba, vitu vingapi sisi tumemtetea Sowah?
Vingi mpaka zile faulu alizokuwa anazifanya mnasema kwamba yani
Tulimbadilishia mpaka tabia, kachukua ya Kapombe. Ligi kisha Yanga akiwa bingwa, twende tukamalize sherehe zetu Simba Day.
Mkafurahi sana.
Yaani ukamalize nikaruke. Nikaruke.
Ukakae na King Faida kwa.
Nikaruke na King Faida, nikaruke na Mbosso, King Kiba, nikaruke baba.
Ikiisha ligi ianze.
Kama kulia nilie, kama kuchekelea nichekelee.
Tukimaliza ligi ianze.
Tukimaliza Ligi ianze, tushafurahi sasa, kilichobaki ni kilio kwa sababu tayari
Ligi ianze. Ni jambo la kawaida kabisa kwa Miraji siku ya Jumamosi kumkuta uwanja wake wa Songasi akiwa anafanya 1 2 3, lakini kitu ambacho nashangaa leo ni kwamba hafanyi mazoezi. Yaani ukimwangalia kwa namna alivyo, hizi nguo sio za mazoezi kabisa. Lakini sasa kwambia kwamba ukiniona mimi na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, nyinyi mnapenda kumuita kapteni kutoka Ubelgiji. Mimi namuita jina lake la kwanza kabisa ambalo mlimuita kabla ya kufahamu jina lake, mlikuwa mnamuita Bigi. Ila Miraji umepungua.
Diet, diet,
Ule ubigi ambao alikuwa anautaja.
Diet, diet.
Diet wewe.
Tunajua tunapunguza kidogo body.
Ndio.
Tumepunguza manje.
Sana, sana. Tena umepunguza kweli Miraji, umepunguza kweli.
Asubuhi nastua tumbo, mchana kidogo, usiku kidogo.
Bana, usisahau ya kwamba tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance. Hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia utapata bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi. Usisahau bima kwa ajili ya biashara pia wanakupa MJN, ambao wao wanapatikana makao ya makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1 pale. Lakini kwa kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima unaweza ukapata bima bora kutoka MJN kupitia kwao. Serenti Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo kazi yake kubwa ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili iweze kupambana ama kudhibiti magonjwa nyemelezi. Na hizo kinga ambazo unazipata zinatokana na mazoezi kama sauna, spa pamoja na steam bath, ambazo zote hizo zinakusaidia wewe kuiweka kinga yako ikiwa imara. Usisahau kwamba wao wanapatikana Tabata Kinyerezi hapa jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya kitu ambacho utakifaidi ukifika Serenti Sauna, wanakusaidia kupunguza mafuta mwilini, kupunguza uzito, lakini vile vile usisahau ya kwamba wanakusaidia kuondoa taka mwili vile vile. Na usisahau ya kwamba tuko na Nyororo Fashion ambao hawa wanakupa jezi na t-shirt kali ambazo ufue mara 150 hazipotezi size yake wala hazipotezi rangi yake. Hawa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru. Ukifika pale kodi yako ambia kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest, afu kitakachotokea njoo tuhadithie sisi kesho. KingBet wanakuambia kwamba beti kifalme, ukifungua akaunti yako mpya na KingBet unapata shilingi 2000 ambayo hiyo itakupa kianzio cha kufungua mkeka wako wa kwanza. Lakini ukibeti kwa buku tu, ambao sisi tunaita butua kwa buku, ukabetia kwenye mpira wa miguu ama kwenye basketball, basi moja kwa moja unaingia kwenye draw ya butua kwa buku ambayo inakuwezesha wewe kushinda bajaji, TV, pikipiki. Lakini Miraji alisema ya kwamba yeye anataka bajaji.
Mimi nataka bajaji.
Hivi Miraji, kwa nini pikipiki uzipendi?
Ah!
Kwa nini?
Hatari ile Chagamba.
Eh?
Hatari.
Yaani Miraji ili apande pikipiki lazima kwanza apate historia yake, imetengenezwa wapi, usalama wake ni upi. Miraji bwana, stori nyingi sana tukizungumza zitakata kile ambacho kimeleta kwako. Miraji, kuna tetesi zinaendelea za kwamba ninyi Simba Sports mmeachana rasmi na Jonathan Sowah. Yaani wakimaanisha watu ya kwamba ndoa ya Jonathan Sowah pamoja na Simba imekufa na inaonekana kama kijana kakata mwenyewe mkataba, kavunja yeye mwenyewe. Sasa swali linakuja hivi. Miraji, kwanza kama tetesi ni kweli, Simba ilikosea kumsajili Sowah kwa sababu toka mmemchukua amekuwa na vitu vingi sana baina ya nini na nyie, yani kati yake na nyie kumekuwa kuna vitu vingi sana. Mlikosea kumsajili Sowah?
Chagamba, viongozi wa Simba hawajakosea kumsajili Sowah.
Kwa nini Miraji? Mbona kama kuna vitu vingi sana.
Sijui unanielewa? Au sisi Simba hatujakosea kumsajili Sowah. Unajua Chagamba, tunakubali Sowah ameonyesha mapenzi na Yanga kabla hajasajiliwa na Simba.
Hajaja kwenu. Ndio.
Hiyo ipo wazi.
Ni kweli.
Lakini sisi tukachukulia ni maisha tu ya kazi.
Ni maisha ya kazi.
Ehe, inawezekana ukapenda kitu fulani lakini ukawa unamiliki kitu fulani na maisha yakaenda. Paul Pogba ni mshabiki mkubwa sana wa Arsenal.
Ndio, na alisema mwenyewe.
Sijui unanielewa? Lakini kacheza kwa mafanikio akiwa Juve, kacheza kwa mafanikio akiwa Manchester United, kacheza kwa mafanikio akiwa na national team ya Ufaransa.
Alisema mwenyewe.
Sijui unanielewa?
Na kati ya hao mafanikio pia Arsenal walikuwemo kama wapinzani.
Ehe. Na alikuwa anapiga na anapiga mpira mwingi. Sisi tukachukulia ni maisha soka.
Ndio.
Inawezekana. Sowah akapenda huku huku akafanya kazi akawaonyesha kama nyinyi, mimi nilikuonesheni lakini mmeshindwa kunisajili.
Ukapenda huku ukafanya kazi huku. Ndio.
Mimi nipo kazini. Najua mapenzi yangu yapo hapo, lakini huku nipo kazini.
Hamkunihitaji. Ndio.
Kwa hiyo viongozi wa Simba hawakukosea kumsajili Sowah.
Japo alisema na mapenzi na Yanga.
Na sababu kubwa ya kumsajili Sowah Chagamba, ubora wa Sowah kwenye mashindano ya kimataifa, ubora wa Sowah ligi ya ndani. Chagamba, Sowah akajulikana kwenye mashindano ya kimataifa.
Ni kweli, naikumbuka Medeama.
Si unanielewa? Ehe, akaja kuonyesha ubora kwenye ligi ya ndani.
Kwamba mimi huku kwa kimataifa sijabahati.
Chagamba, East Africa. Umeona? Au klabu yoyote iliyokuwa inamfuatilia Sowah kwa kiwango alichokionyesha Sowah msimu ulioisha, Chagamba, lazima utamuhitaji kuwa na Sowah.
Lazima umuhitaji.
Yaani lazima umuhitaji kutaka kuwa na Sowah, huduma yake.
ile huduma yake anayoitoa uwanjani.
Chagamba, na sababu kubwa sana sisi kumsajili Sowah. Chagamba, sisi tulikuwa tuna kiu sana na makombe ya ndani kuliko mashindano ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Mashindano ya kimataifa kufika kwenye maisha yetu ya robo finali ni maisha yetu ya siku zote, lakini kiu kubwa ni ligi ya ndani.
Ndio.
Chagamba, sisi tulifeli takriban misimu mitatu au miwili kwenye ligi ya ndani. Chagamba, tunawachukua mastreka ambao hawajui ligi ya ndani.
Hawako tayari na ligi yetu.
Sijui unanielewa? Kitendo ambacho cha kuonesha kama wao bado wanahitaji uzoefu wa ligi ya ndani. Chagamba, tayari unashika nafasi ya pili au ya tatu.
Ulishamaliza raundi ya kwanza.
Sasa tunamchukua mchezaji ambaye yupo tayari pande zote mbili. Kimataifa yupo tayari, ligi ya ndani kaonesha.
Kimataifa na ligi ya ndani kaonyesha. Kaingia dirisha dogo.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Tena hakuonesha akiwa na majiant.
Timu ndogo tu ya kati, size ya kati.
Umeona? Kaingia dirisha dogo kafunga goli nyingi sana Chagamba kuliko idadi ya mechi alizocheza.
Kuliko idadi ya mechi alizocheza. Ndio.
Sowah ujue huyo Chagamba.
Jonathan Sowah huyo.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, sisi Simba hatujakosea au viongozi wa Simba hawajakosea, ila Sowah ndo katukosea sisi.
Kumchukua Sowah.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti.
Yaani ngoja. Tofauti.
Utapenda kitu fulani lakini upo kazini. Sowah kaonesha mapenzi na Yanga, lakini Simba ipo kazini na alituonesha kama ipo tayari na atafanya kazi. Umeona? Na sisi mashabiki tulimuonesha Sowah, sisi tunakupenda hivi.
Kwamba mko tayari kumpokea hivyo hivyo.
Sijui unanielewa? Sisi tunakutetea hivi. Chagamba, vitu vingapi sisi tumemtetea Sowah?
Vingi mpaka zile faulu alizokuwa anazifanya mnasema kwamba yani
Tulimbadilishia mpaka tabia, kachukua ya Kapombe.
kwamba tunajua wewe tabia zako si.
Kama ya Kapombe miayusho kachukua ya Mwangosi.
Utatumia hiyo.
Utatumia hiyo.
Nidhamu utatumia hawa wawili. Piga hata kama goli tu.
Sijui unanielewa? Sisi tunataka pale ufunge.
Hii tabia tutakupa Kapombe.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa Chagamba?
Ila mlimpambania.
Chagamba ni kumpambania Sowah. Sowah sisi ndo katukosea. Kwa sababu Chagamba sisi tumefeli sana kuchukua wachezaji ambao umeona hawajui ligi.
Hawajui ligi ya ndani.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, ukitaka kufanya vizuri ligi ya ndani lazima uwe na wachezaji watatu wanapokezana kwenye kufunga, wanapokezana vile vile kwenye kuasisti
Ukimaanisha safu ya ushambuliaji.
ya ushambuliaji. Angalia sasa hivi Yanga. Yanga sasa hivi Mzize wamemkosa, Dube wamemkosa, Depo wamemkosa, lakini kuna wachezaji watatu sasa hivi wanakupa matokeo.
Yuko nje kwa muda mrefu.
Mudathiri anakupa matokeo, Allan Okello anakupa matokeo, Pacome anakupa matokeo. Wanapokezana, leo huyu kaasisti, huyu kafunga, kesho huyu kafunga, huyu kaasisti.
Ndio.
Hawa watatu Chagamba una asilimia kubwa kufanya vizuri.
Watatu. Kwa
Sisi sasa hivi tuna wawili. Umeona hao ukiwakaba vizuri, si ndio? Tunamtegemea Selemani Mwalimu hao watatu.
Ukimaanisha hao wawili
tunamkosa mtu watatu. Sasa yule mtu watatu sisi ndo tuliamini ni Soa.
Hao wawili uliowazungumzia Miraji ni Bwana Libasse na Aura.
Umeona eh? Hao kama hawaja assist Chagamba wanatengeneza nyuma ya assist.
Pre assist na pasi kabla ya pasi ya
wanatengeneza na wana hatari kubwa sana Chagamba wanaposhambulia. Sasa nani wa kuongezeka watatu? Yaani ili wapokezane. Leo Libasse, Aniseti, labda Selemani Mwalimu ndio tulimtegemea Soa. Najua Chagamba na kwa nini tuliwachukua masteka wawili wanaojua ligi ya ndani?
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tayari kufanya vizuri ndani.
Na hao wote wawili walionyesha ndani.
Yaani hatukutaka kurudia makosa ya Ateba, ya Mukwala, wametoka na namba mzuri, lakini wamefika hapa ndani walikuwa wanasuasua. Tumemchukua Selemani Mwalimu, ligi ya ndani anaijua. Mashindano ya kimataifa kacheza kidogo, lakini sio sana, lakini uzoefu anao. Si ndio? Tumemchukua Soa na uzoefu kote kote. Si ndio? Maana yake Chagamba anavofeli Libasse, anavofeli Aniseti, wa mbele anakupa matokeo.
huyu wa mbele Sasa Miraji hapa
Manchester United kuna mechi moja tulicheza na Aston Villa. Mechi ilikuwa nondo kichizi. Mechi ilikuwa nondo, mechi ngumu. Aston Villa kwenye ubora yao.
Hii ya mwaka gani? Ya zamani.
Chagamba familia watanikumbusha huo mwaka kwa sababu hilo tukio wanalijua vizuri. Chagamba, Ferguson anaangalia ubaoni pale, anakuta hii mechi sisi tunaenda kulala. Si unanielewa? Manchester United sisi tuko tunapokezana kwa watu watatu mbele.
Sawa.
Cristiano Ronaldo, Rooney, Carlos Tevez.
Ndio.
Si unanielewa? Carlos Tevez hiyo mechi ya kucheza. Umeona? Alianza pale Zaha.
Wilfred.
Tunafanyaje? Umeona? Watu wamekaba Rooney, watu wamekaba Cristiano Ronaldo.
Wamekamata wote.
Ferguson alifanya maajabu, alimtoa Cristiano Ronaldo akamuingiza Macheda. Keko Macheda akamuingiza.
Yani Mchezaji ambaye hakutarajia.
akaenda kukausha mechi. Akaenda kukausha mechi. Chagamba, si umeelewa? Sasa Chagamba maana yake unapopata timu ambayo watu wanapokezana mechi muda wote unaamua.
Kwa sababu kama hatakupa huyu atatoa
Chagamba, mimi kwa Soa nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama viongozi wa Simba wamemkosea Soa.
Hapa Miraji, kuna jambo mimi nimelielewa nisiseme. Kumbe baada ya viongozi kuona kama hawa maseka wanaowachukua wanakuja kujifunza tena ligi, wakaona wachukue kwanza Soa ambaye ameshafanya na timu ya humu ndani. Pili wakatafuta mwingine ambaye pia anaweza kaa mzawa.
Yaani Chagamba ukiangalia kuanzia dirisha kubwa mpaka dirisha dogo, Chagamba sisi timu yetu target kubwa ilipo ndani.
Na viongozi walikuwa wanasajili kwa akili sana.
Ndio maana tumechukua maseka ambao wanajua ligi ya ndani. Umeona? Alafu wamefanya ubora mkubwa sana kwenye ligi ya ndani wakiwa na timu za kawaida. Selemani Mwalimu kaeka namba kubwa sana Fountain Gate. Sijui unaelewa? So akiwa na Black Star msimu wa kwanza unapanda, Black Star wanafanya makubwa, so akaingia dirisha dogo kafunga goli nyingi. Huyu mchezaji atatufaa sisi.
Hapa nimekuelewa.
Chagamba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama viongozi wa Simba ndio wamemkosea.
Sasa Miraji, kuna jambo hapa lipo. Hili ndio ambalo najiuliza. Soa ameshafanya alichokifanya.
Ndio.
Lakini ukiangalia kulikuwa kuna umuhimu wa striker kama Soa kuendelea kufanya kazi pale Simba, yani huduma yake iendelee kuwepo Simba. Kitendo cha kumsimamisha huoni kama viongozi pia walikosea?
Chagamba, Subiri nikwambie kitu kimoja Chagamba.
wanahitaji huduma yake.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umeona viongozi wa Simba? Viongozi wa Simba wana shida zao. Hatukatai na zipo kubwa tu. Lakini Chagamba kwa mzunguruko wa wachezaji, si ndio? Wenye tabia kama ya Soa, mimi sikufichi Chagamba. Sikufichi Chagamba. Wapo sahihi kwenye kumsimamisha na wapo sahihi. Umeona kwa hizi tetesi ambazo tunazozisikia, umeona za kuvunja mkataba, kama ni kweli, mimi siwadai.
Yaani Miraji, huduma ya Soa unaitaka, kwa nini unamsimamisha na kwa nini ukubali avunje?
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja Chagamba.
Sawa.
Soa viongozi walimtetea, ndio maana waliona huyu atatufaa wakamsajili.
Ni kweli, ni kweli.
Mashabiki sisi wenyewe tulimtetea tukaona huyu atatufaa.
Picha linaanza mchezaji alikuja na
ndio maana tukawaunga mkono. Umeona viongozi, ingawa mchezaji kaja kwetu akiwa na adhabu katuonesha ni mchezaji wa aina gani.
na kadi nyekundu,
Tukatengeneza matukio mengi kumuonesha Soa sisi tunakukubali. Sahau kule tumeacha, fanya kazi hapa. Lakini Soa hakuwa tayari. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, mimi sishangai kwa wachezaji wanaotoka kwenye taifa la Ghana kuwa na tabia kama Sijui unanielewa.
ulisema wakati anasajiliwa. Kumbuka.
Tulimtetea kwa sababu kisha kwa chetu na tulijua hii ni kazi, anaweza akabadilika. Sijui unanielewa Chagamba, anaweza akabadilika. Lakini Chagamba kumsimamisha kwa Soa, Chagamba, klabu kubwa lazima iwe na maamuzi sahihi. Usiangalie eti huyu mchezaji, si ndio? Umeona atanigharimu kiasi gani wakati huko anabomoa pakubwa. Usiangalie hilo jambo, fanya maamuzi sahihi. Ni funzo kwa wengine wote ambao wataleta tabia kama ya Soa.
Yani
Usiangalie anachokifanya yeye uwanjani.
Tabia yake inaweza kuharibu vingi.
Tabia itakuja kuharibu vitu vingi na itakuja kutuathiri pakubwa. Sijui unanielewa. Kama inafika hatua kwa tetesi ambazo tunazisikia, mchezaji analeta mgomo mpaka kwa wachezaji wengine, wewe Chagamba, nini kinaenda kutokea hapo? Alihitaji tufungwe tena dabi? Alihitaji tufungwe tena dabi?
Ah, yani kwamba yani sasa huko alikuwa anaunguza.
Sasa mimi nakwambia ukweli Chagamba, viongozi wa Simba au mashabiki wa Simba tunamkubali sana Sowah, lakini Sowah sisi hakutupenda. Mimi Chagamba, haki lillahi wallahi wa billahi, Chagamba mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Sowah. Sowah. Mona Sowah ndio kakosewa. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho. Sowah ndo katukosea. Chagamba, viongozi wa Simba walimpambania sana Sowah.
Nakumbuka hata interview ambayo alitengeneza baada ya kumsajili ilikuwa ya kumsafisha.
Yaani Chagamba, yani vitu ambavyo vinavyoendelea tu viongozi tu hawataki kujitokeza mbele kuliongelea hili swala la Sowah. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, msimu ukisha Sowah anaenda Yanga.
Yeah.
Na Yanga atakuwa amepata mchezaji bora, sababu kashaonesha mapenzi yake.
Yaani ngoja Miraji kwamba yani tusishangae kumuona Sowah.
Mimi nakwambia, na mimi nakupa asilimia kubwa Chagamba. Kwa wale masteka wa Yanga hakuna hata steka mmoja wa kumweka benchi Sowah. Chagamba, Sowah akiamua kufanya kazi hakuna steka yote kwa sasa hapa ndani anaweza kufikia kwenye ubora wa Sowah.
Shida ni maamuzi.
Ni maamuzi.
Kijana hajaamua kufanya.
Kijana kuamua kufanya kazi Chagamba. Yaani kazi alihitaji kufanya yeye kwa mapenzi yake. Chagamba, taasisi kubwa lazima ufate utaratibu wa taasisi. So wewe mchezaji ndo tufate tu utaratibu wako. Hapana, mimi siangalii una ubora gani.
Hiyo aliweza Gachama.
Ferguson alimuuza David Beckham mechi ya Manchester United na Real Madrid. Yaani sisi tushafungwa, unaenda kumtafuta Victoria Beckham ukaenda kumwambia leo nimeanza. Yaani Ronaldo Dilima kashafanya mambo yake Santiago Bernabeu.
Wewe huku unaenda kumtafuta demu wako.
Half time tushakula lungu mbili.
Unaenda kumtafuta demu wako.
Yaani tunaenda vyumbani, yaani watu wanaenda kupumzika kwenda kuangalia tumefungwa vipi. Yeye anatafuta jukwaa la demu wake Victoria Beckham, kaka wapi nimuoneshe umeniona? Ferguson akamwambia unaleta uchizi. Kwanza kufika ndani akampiga kwanza na 6 akachana hapa. Alafu akamwambia nakuuza. Wewe unaipenda hii Madrid, nakuuza hapo hapo. Huyo Ferguson.
Nenda unakotaka wewe.
Nenda unapotaka wewe. David Beckham alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi.
Lakini Miraji, kweli kama mchezaji hana msaada na wewe,
yaani sisi tushafungwa na mtafuta demu wako juu.
Tena na timu hii.
Yaani sisi tunakimbia kuwahi vyumbani kuangalia tumekosea wapi.
Wewe unakuja kule unatafuta.
Unaenda kutafuta demu wako. Mechi ya Old Trafford akaambiwa kaa pale juu. Tulipoteza Chagamba. Ronaldo Dilima alikuwa anatupindua anavyotaka yeye kwa sababu tulitolewa.
Ndio.
Nakumbuka ile mechi kama hatujafungwa au tulisuluhu au kama kushinda wastani wa goli ndogo. Ile mechi ya marudiano Old Trafford. Lakini aliambiwa kaa pale David Beckham. Huyo Sir Alex Ferguson. Sasa viongozi wa Simba kama wamefanya maamuzi sahihi kwa Sowah, wamevunja naye mkataba, mimi siwadai. Tunajua tuna tatizo mbona la striker, lakini Chagamba hii ni taasisi kubwa. Mduanzi yoyote kama afuati sheria za taasisi kaa pale. Na hao viongozi wana shida zao, sisi tunakubali, tutaruka nao. Lakini kwa issue ya Sowah, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Sowah kakosewa.
Jana Miraji, mimi nilikuwa nazungumza na shemeji jana. Shemeji akasema kwamba Simba kuna migogoro na hii migogoro ndio inayosababisha nyie mpaka uwanjani mnaonyesha kile mnachokionyesha. Ya kwamba sasa hivi watu wawili mnagombania fito moja kujenga nyumba moja. Ni kweli Miraji, kwanza kweli mna
Ni kweli. Unajua Chagamba, sisi nikwambia kitu kimoja.
Kweli tena?
Mimi nakwambia kitu Chagamba. Umeona huu msimu? Huu msimu Chagamba, kama tutashindwa kuchukua ligi ya NBC na CRDB, usitarajie mwakani Simba tunaweza kufanya hilo jambo.
Kwa nini?
Cha kwanza, yule mtu ambaye
Kumbusha kitu kimoja kwamba wanafamilia wengi waliomba kwamba tuanze mapema kufanya mchango kwa ajili ya watoto yatima na wanaoishi mazingira ambayo ni magumu. Na ukumbuke ya kwamba hiyo inakuwa ni sikukuu yetu wana Finest wote huwa tunakutana kwa pamoja, alafu tunakwenda kupeleka kile ambacho tumekichangia kwa muda wote wa mchango. Nikukumbusha kwamba nambari ya mchango ni 0769434967. Jina hiyo ni M-Pesa, jina linakuja Miraji Hamisi mara moja. Tunatamani kila mmoja achangie kama vile ambavyo mmetamani tuanze mapema ili kila mmoja ashiriki. Kwa hiyo tumeiacha wazi mapema ili yoyote mwenye uwezo wa kufanya hivyo basi atusaidie kufanya hivyo na tusaidiane kutimiza malengo yetu. Nambari ni 0769434967, jina Miraji Hamisi mara moja. Usisahau mchango wako uweke hapo. Chochote ambacho unaweza ukakituma kiweke hapo, lakini usisahau ya kwamba tunapokea hata kitu chenyewe. Maana yake ni kwamba sio lazima ututumie pesa. Una mchele wako njoo nao, una mafuta yako njoo nao, chochote ambacho unakihisi binadamu wa kawaida anakitumia kwenye matumizi yake ya kila siku tunakipokea pia.
Chagamba. Umeona huu msimu? Huu msimu Chagamba, kama tutashindwa kuchukua ligi ya NBC na CRDB, usitarajie mwakani Simba tunaweza kufanya hilo jambo.
Kwa nini?
Cha kwanza, yule mtu ambaye umeona anayemiliki hivyo vikombe, yeye mwenyewe kakubali kama ipo chini.
Yaani kakubali kwamba yuko
kama yeye timu yake, umeona haiko kwenye kiwango bora tofauti na misimu iliyopita.
haiko kwenye kiwango kile,
Yeye mwenyewe kakubali. Ndio maana kwenye mzunguruko wa pili kafanya kikao na kawaeleza mashabiki wao, Shida ni nini na wameongeza nini,
Kwamba shida ni nini? timu ilikosea wapi, Na suluhisho ni lipi?
Sasa Chagamba, timu ipo chini. Ukiangalia Chagamba, kikosi chetu sisi msimu huu Chagamba, dirisha dogo, tuna wachezaji waliokuwa bora sana.
Wanaoibadilisha Simba.
Wameibadilisha Simba sana Chagamba. Sijui unanielewa? Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, timu bora mbona inaanza kwa uongozi bora.
Timu bora inaanza kwa uongozi.
Inaanza kwa uongozi bora. Mbona matokeo bora yanaanza kwenye uongozi bora. Yaani matokeo bora yanaanza kuandaliwa Chagamba. Ndio kitu wanachotuini Yanga. Yanga cha kwanza wanachopambania furaha ya mashabiki wao. Alafu cha pili ndio viongozi wanafuata furaha zao.
Ngoja kwanza. Yaani hapa sasa kuna jambo nilitaka niliulize mbele lakini kama jibu limeanza kwamba yani Yanga wanachokiangalia kwanza ni furaha ya mashabiki.
Mimi nakuja huko huko. Cha kwanza furaha za mashabiki wao, kwa sababu wanajua wale ndio mabosi wao. Wao viongozi ni wafanyakazi, wametumwa kazi na mashabiki wao. Kazi gani wamewatuma? Ni furaha za milele.
Bas.
Wanawapa. Hayo mengine sio uwanja sio nini, hivyo ni vidokezo, hizo ni nyongeza.
Nyongeza. Utachukua ubingwa kwenye uwanja wowote tu.
Hivyo mimi nakwambia kitu kimoja, Yanga kweli wanashindwa kujenga uwanja.
Wanaweza.
Sasa mabosi hawajaamua, yani maana yake nazungumzia mashabiki na wanachama. Wakiamua, oya injinia, tunakupa miaka hii kama tujaliona dude unaondoka, pafu utaona.
Wanajenga. miwili,
Wao unawajua wale. Wao unawajua wale.
Yani wale hawajafanya tu ule uamuzi.
Hey, wewe wajui wale.
Wakiamua wao kama wao.
Yani wale wakiamua, injinia tunakupa miaka hii tunalitaka dude, umeshindwa ondoka.
Miwili, Anajenga.
Wewe Chagamba, wale viumbe, wale viumbe achana nao.
Anajenga. Na asipojenga.
Sasa cha kwanza viongozi wa Yanga wanafanya kazi waliotumwa na mabosi wao ni mashabiki na wanachama. Tunataka furaha milele. Wewe huyu mtani sisi tukikutana naye tupige tu.
Ndio maana mechi iliyopita hakuwa na furaha kivile.
Umeona mechi iliyopita? Sasa lile kosa liwezi kujirudia.
Ile ambayo mlikuwa alijirudi.
Lile kosa haliwezi kujirudia. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wanajua kucheza dabi nje, wanajua kucheza dabi ndani. Chagamba, sijui umeelewa.
Na ile kuna mtu ananiambia kwamba
Sasa Chagamba, kwa timu yetu sisi unavyoiona, muunganiko unavyopatikana Chagamba, huu muunganiko umeona au mwelekeo mzuri hauwezi ukapata muendelezo bila viongozi kupambana.
Bila viongozi kupambana.
Kupambana, kupambania pointi tatu Chagamba, pointi tatu hazipambaniwi kwa Libasse na Ani seti tu. Pointi tatu zinatakiwa zipambanie kwa magoli, kwa Mangungu, kwa Mo. Pointi tatu zinatakiwa zianze huko juu. Kwa sababu ligi yetu wanaijua Chagamba.
Wanaifahamu.
Wanaifahamu. Chagamba, Yanga kasuasua mara ngapi hapa?
Mara nyingi hapa na mechi kibao.
Chagamba, kwa ubora tulikopo nao sisi, viongozi wa Simba walivyokuwa wazoefu wa ligi hii, Chagamba kweli sisi wa kumlalamikia Arajiga?
Nataka kumpiga badi.
Kweli Chagamba sisi wa kulalamikia kila mchezo tunaocheza sisi tunakamiwa.
Mgumu. Mnakamiwa mchezo mgumu.
Sasa wewe Chagamba, kate unalila bila siagi, utalionaje laini?
Lazima likukabe tu.
Kate kwanza tia siagi afu chai ile ipoze kidogo afu utaona kama mzigo utakuwa mgumu.
Lipite lenyewe.
Chagamba tumefanya hiyo misimu minne, mkate tulikuwa tunakula siagi na chai, ulikuwa mgumu?
Haukuwa mgumu.
Ulikuwa mgumu Chagamba.
Mtani anakufa goli 4 mechi ya mwisho.
Mtani anakufa 4. Watu wangapi pale Chagamba pale walichukua kidagaa?
4-1.
Au hujamuona kuna mwamba alitemea hapa? Ndio uwezo wake kidagaa kile.
Akampa mtu akamwambia kama siku hizi yani
Sasa ile mipango iko wapi? Juma Abduli alikuwa anamwambia Luis Jose Miquissone pita baba.
mimi niko hapa.
Juma Abduli kweli kumwambia Miquissone pita. Sasa ile mipango ipo wapi?
Yani mipango mikakati.
Si ndio viongozi? Leo hii tunalalamika kate gumu. Jamani kate gumu, si ndio kila siku tulikuwa tunalila ili na siagi na chai ulikuwa laini.
Eti yani ugumu umetokana na nini?
Sasa leo hii tunakula bila hata maji. Basi sawa, bila hata maji hatuna ile. Yaani hata maji ya kushushia hatuna. Chagamba kate litashindwaje kukukaba hapa?
Asa Miraji kuna
Sasa ndo tunakuja pale pale Chagamba. Ndo tunakuja pale pale Chagamba.
pale pale.
Tunaishi kwenye nyumba moja tunagombania fito. Unajua kwa sababu gani Chagamba?
Sijajua bado.
Chagamba sisi kama tunahitaji ubingwa, si ndio? Wewe angalia tu mashabiki tunaishi kwa staili gani.
Ngoja, yani
Juzi kati ndugu zangu hapa, maona GB, maona Dr. Mo, maona mchungaji, maona Mnandi, maona kuna mistake walifanya. Na sisi wenyewe tunakubali ile mistake walifanya.
Ndio. Ndio.
Wakaomba msamaha, si ndio? Kweli maona Chagamba hatujaelewa kama msamaha wao ulipokelewa au hujapokelewa.
Ulipokelewa.
Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi hatukifahamu, si ndio?
Ndio.
Lakini Chagamba uhalisia umeenda kukuonesha tena baada ya hao ambao wawili kugombania kujenga viwanja, watu wamegawanyika tena. Ndio hiyo tu nyumba moja tunagombania watu wameenda kugawanyika tena.
Fito.
Mara ya kwanza kule si umeona watu wakaomba msamaha.
Ndio.
Si umeona? Umeona hao wapo kwenye timu hii, hao wapo kwenye timu hii. Huyu ndo anazingua kwenye matokeo, huyu yupo sawa. Sio, unanielewa?
Ndio, ndio.
Ikafika hatua watu wakavuka mpaka mipaka, watu wakaomba msamaha. Chagamba imeenda kujionesha tena. Sasa Chagamba, kama mashabiki tunakaa hivi.
Kwenye baada
Mimi nakutolea mfano mdogo.
ndio.
Juzi kati nilisikiza interview ya ndugu yangu GB. Umeona alikuwa kwenye studio fulani, alikuwa anafanya interview.
Ndio.
Kaongea vitu vingi sana vya ukweli na kaongea vitu vingi sana umeona kuwataja baadhi ya mashabiki wa Simba waliokuwa wakubwa. Mmoja wapo Agi Simba. Unaweza kujiuliza GB na Agi Simba wana shida gani?
Mashabiki wa timu moja.
Sasa Chagamba unaendaje kuchukua ubingwa?
Ngoja, kwani Miraji kilicho
Kwa sababu mpaka leo hii mimi shida yao sijui.
Kwa sababu GB anavyomwongelea Simba anakwambia kuna kitu kikubwa sana alifanya mbele ya mwenyekiti. Lakini Chagamba hujui kitu gani? Yaani nahitaji kweli kujua. Lakini GB hata ukionana naye hivi akwambii. Lakini ukiona mimi Agi Simba sijawahi kuwa na ukaribu naye wala nisio muongo. Lakini GB mara nyingi nakutana naye ndugu yangu nasalimiana naye. Unaona, na kuna baadhi ya vitu tunabadilishana mawazo. Lakini hajawahi kuniambia kii yeye na Agi Simba ni nini.
Ngoja Miraji. Mimi mbona kama naanza kufahamu kini nini?
Sasa Chagamba, utapoona sisi mashabiki jinsi tunavyoishi na viongozi ndio hivyo hivyo.
Mimi nahisi.
Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, msimu huu kama tutakosa ubingwa, tujiandae kwenda kumaliza furaha zetu Simba Day.
Kwa nini?
Sasa sasa wewe Yanga wamekubali msimu huu wamedrop.
Yaani kwa nini Miraji unaamini ya kwamba
Na inafika hatua wanamtetea mpaka kiongozi wao au viongozi wao walifanya mistake kwenye kusajili. Na wanafika hatua wanaambia ili kosa lisijirudie na wao ndo waingie msituni kuleta vyombo. Sasa wao wenyewe wamekubali, si ndio Chagamba? Wao wanatarajia mwakani watafanya tena ili kosa.
Ah, maana yake watasahihisha.
Sasa sisi kama msimu huu tunaamini tuna kikosi bora zaidi ya Yanga, tunakosa kuchukua ubingwa mwakani.
Miraji mbona?
Sasa mimi nasisitiza ligi kisha Yanga akiwa bingwa, twende tukamalize sherehe zetu Simba Day.
Mkafurahi sana.
Yaani ukamalize nikaruke.
Mkakae na King Faida kwa.
Nikaruke na King Faida, nikaruke na Mbosso, King Kiba, nikaruke baba.
Ikiisha ligi ianze.
Kama kulia nilie, kama kuchekelea nichekelee.
Mkimaliza ligi ianze.
Tukimaliza ligi ianze, tushafurahi sasa, kilichobaki ni kilio kwa sababu tayari furaha tushamaliza.
Ligi ianze.
Sasa twende kwenye kilio kwa sababu furaha tunapata Simba Day, huku hatupati furaha Chagamba. Ndio maana unakuta malalamiko mengi Chagamba, issue ya marefa kila mtu anapata faida nayo.
Ndio.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Viongozi wa Simba kama wanahitaji ubingwa, umeona, wakarudie njia aliyopita ile misimu minne, kipindi ambacho sisi tunachukua ubingwa. Hawawezi kufeli kwenda kuchukua ubingwa, lakini viongozi wa Simba hawapo tayari Simba iwe bingwa. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, timu ya kuchukua ubingwa msimu huu tunayo.
Lakini Miraji, ile njia ambayo walipita misimu minne ishakuwa ngumu, mpinzani wenu naye pia.
Sio kama imekuwa ngumu, hawapo tayari kwa sababu Chagamba, kama unao uwezo, si ndio, wa kushinda tu mechi zako, si ndio, bila kumsikilizia mwenzako, unakosaje ubingwa? Kwa hiyo Chagamba, hata nguo yako ya kufua inakushinda, aje kukufulia jirani. Sasa si ndio maana yake hiyo?
Yaani kama kufua kwangu mwenyewe imenishinda.
Imekushinda.
Alafu utafua ya jirani.
Tutafua jirani.
Hawezi. Kama kuna mtu mwenye akili.
Hivyo Chagamba, Azam tungemchukua, si ndio? Alafu tuna mechi na Yanga, tungemchukua, ona kosaje ubingwa? Sasa sababu hizo si ndio mechi zako?
Wakati hao ambao unashindana nao.
Yeye zake kuna pamba na nani mwache.
Wewe tayari hapo ulishamaliza tayari.
Cheki zako, unakosaje ubingwa?
Ndio. Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Sasa
Kwa hiyo kumbe Miraji nyie hata nguo yenu wenyewe kufua hamwezi.
si unaona? Si unaona?
Hamwezi kufua nguo zenu.
Mechi na TRA tunakamiwa. Tunakamiwa, watu wanacheza kimbinu. Pale umemwona nani kacheza ushamba pale? Wewe nani umemwona kacheza ushamba? Niambie nani kacheza ushamba pale? Etienne habari zile ana.
Aliyecheza ambacho
Ukiangalia zile kadi mbili alizochukua Valente ni halali, lakini sio ushamba.
Zilikuwa halali tu. Kwamba mtu kavunjwa kwa
Sio ushamba. Hajamrukia mtu 4 wala hajampiga mtu kiwiko. Umeona? Kadi ya kwanza kachelewesha kurusha mpira. Kwenye mchezo wa mpira hizo mbinu zipo.
zipo za kupoteza muda.
Umeona? Kadi ya pili kaenda kublock mpira ingawa kaugusa, lakini tendo alokwenda nalo sio zuri.
Lakini Miraji
Sijui unanielewa sasa Chagamba pale umeona kuna jambo gani la ushamba?
Lakini Miraji, huoni kama nyie
Tunakamiwa. Chagamba sawa. Nao sio wanahitaji pointi 3.
ndio wasikukamiwe timu kubwa?
Hivyo Chagamba unafikiri TRA hawezi kujisifu kutoa suluhu na Simba?
Lazima.
Lazima. Unapopata suluhu na Yanga na Simba lazima ujisifu. Alafu ukiwa nyumbani, alafu michezo iliyofuatana.
Wakati wenzako hawawezi kufanya hicho kitu.
Wakati wenzako hawawezi kufanya hicho kitu.
Lakini Miraji, huoni kama matabaka ya mashabiki yanajengwa na matabaka walioko juu ndio wanawagawanya huku chini?
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, ukiangalia sisi mashabiki jinsi tulivyo tunavyoishi, si ndio?
Yaani kwamba kila mtu kama kagawana watu wake.
Ndio utajua uko juu papoje. Wewe Chagamba jiulize, Mohamed Dewji miaka yote alikuwa wapi?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini sasa hivi anataka kuleta uvugilizi? Ndio maana mimi nikakwambiaje Chagamba, Mohamed Dewji Chagamba, si ndio? Anazo shida kwa sababu yeye, kwa nini anakuwa kama sio mtu wa mwisho?
Yaani kwa top sio top.
Kwa nini anakuwa sio top? Mimi shida yangu kubwa na Mohamed Dewji, ana kauli ya kibosi, ana kauli kuonesha yeye ndo top, ana kauli ya kuonesha kama sisi tunamtegemea yeye. Ana kauli hiyo.
Yaani kwamba yeye ndo aongee kitu ambacho kifuatwe na kila mtu.
Anatakiwa kitu anachokiongea yeye kimefuatwa na ala akina kivikao. Lakini angalia toka insho Mohamed Dewji, umeona na Jairuti itokee kugombania viwanja, vikao vimeenda vingapi hapa? Mara mchezaji huyu wa huyu, mara mchezaji huyu kapiga picha na huyu akujitokeza kwa huyu. Angalia Chagamba. Maanake mwenyewe ana mamlaka ya mwisho. Lakini kama angekuwa na mamlaka ya mwisho, Chagamba wala usingeona vikao.
Kila mmoja angefuata kauli ya bosi.
Chagamba, sisi sasa hivi watu wa kufanya vikao kwenda kuwajibu hawa wachambuzi ambao washakuwa mashabiki wa timu fulani. Kweli?
Ila pale pia
Kiongozi kama Magoli anaenda kumjibu eti mchambuzi ambaye tayari kashajichagulia yeye yupo pande gani? Kweli Chagamba?
sio nafasi yake.
Chagamba kwa ukubwa wa Magoli, Umeona kwa ukubwa kile kikao, sio Chagamba kwenda kumzungumzia Miraji mara moja. Miraji mara moja mdogo zaidi ya sisimizi.
Wewe anakupaje tabu?
Yaani taasisi kubwa tunaenda kumzungumzia Miraji mara moja? Kweli? Miraji mara moja anajibiwa na matokeo ya taasisi kubwa.
Bas.
Basi, afu yeye mwenyewe atakaa kimya. Kila mechi huwa.
Wewe ulisema hivi.
Kila mechi ngumu dhulumu huwa. Afu uone ataongea nini. Afu tuangalie kwa kitu anachokitetea yeye, akifanyi hii, akifanyi hiyo tabia.
Kwamba kina Miraji watamkumbusha kwamba na wewe upande wako unafanya hivi.
Ulifanya hivi, ulifanya hivi, afu uone. Unaenda kumjibu mtu ambaye kashajichagulia upande. Umeona wewe kiongozi mkubwa unababaika vipi na propaganda za kina Miraji mara moja? Yaani una pressure na propaganda? Nenda kaoneshe Wewe kweli mkufunzi na kweli mkubwa.
Kwamba wewe kweli mkufunzi.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, viongozi wa Simba ndio wanatunyima ubingwa. Na kama msimu huu tutashindwa kuchukua ubingwa wa NBC, usitarajie Chagamba msimu ujao kama tutachukua kombe.
Msimu ujao
Mimi nakwambia ukweli.
Patakuwa pagumu.
Hata kama tutakuwa na timu bora kiasi gani, Yanga watakuwa bora zaidi ya sisi kwa sababu washajua kama msimu huu wamekosea. Ndio maana Yanga wanachokifanya kwenye ugumu wanatia grisi.
Alafu nimesikia kwamba watabomoa.
Kwenye ugumu wanatia grisi.
Alafu mimi nimesikia kwamba wana mpango dirisha kubwa watabomoa kwenu. Nimesikia Wanabomoa kwenu.
Wapi? Kwetu. Chagamba, sasa kama wachezaji nyewe wana tabia kama kina Sowah, sasa kwa nini usiwaruhusu? Mimi mchezaji yoyote kama hana mapenzi na Simba, viongozi wa Simba kama wanafikia mwafaka kumwachia, mimi nipo radhi nao.
Aondoke.
Siwadai. Sasa Chagamba unakaje na kitu ambacho hakina mapenzi na wewe?
Na unaona akifanyi kazi unayotaka.
Akifanyi kazi yako.
Ndio.
Sasa viongozi unawalaumu nini? Wewe viongozi unaweza kuwalaumu kwa kumsajili Sowah?
Hapana.
Utakupa una akili.
Kwa sababu ulizonieleza Miraji siwezi kuwalaumu.
Utalaumu vipi? Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kwa mimi eti viongozi wa Simba eti ndo wamemzingua Sowah. Sio kweli. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Na mimi nakwambia msimu ujao Sowah yupo pale Jangwani.
Jangwani.
Na mimi nakwambia Yanga atakuwa amepata mchezaji kweli. Sowah sio mchezaji wa kusuasua. Akiamua kufanya kazi kwa mapenzi yake, hakuna seka yote hapo kumzuia Sowah, hamna hapa.
Akiamua kutoa huduma.
Hamna.
Hakuna.
Sijui akina Patambala Bola, sijui akina Selemani Mwalimu, sijui akina Depu, hakuna.
Wewe, Gift Bora.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, hakuna.
Wa kumzuia Sowah.
Hakuna. Mimi nakwambia Chagamba atafunga magoli mpaka mengine tutayasahau. Kwa sababu moyo wake si ndio umetulia? Moyo wake ndio utakuwa umetulia. Sasa ajifikiria haya ndio winga huko na Kongomani huku Mzize kapona, kinatokea nini?
Hapa mbele kuna Jonathan Sowah.
Sababu Mkongomani mwenyewe anakwambia sawa 1 2 3, lakini mimi mapenzi kule. Mimi sinakwambia Chagamba.
Mpaka kufikia hapa mimi na Miraji hatuna tunachowadai wala hamtudai. Shukrani sana kwa kutufuatilia.